And gentlemen, welcome back again to my YouTube channel 254 Digital News. Karibuni tena mara nyingine, nimeweza kumtafuta mgeni wetu ambaye tulikuwa naye last week ambaye anajulikana tu the only, sijui ulisema the one and only Petty Mouth mwenyewe, na leo hapa amesema anataka kuomba Waluhya msamaha.
The one and only. Mhm. Mm. Mhm.
Sijui ni nini imemuingia, lakini mimi siwezi zungumzia, wacha tumsikie kutoka karibu sana.
Okay, first of all, mademu Waluhya, nataka tu niwaambie hata mimi mwenye niko nayo ndani ya nyumba ni Mluhya, ananiswaganga vizuri, hata akiniguzanga vizuri sitakangi hata kuamka.
Eh,
In fact, sasa zenye amesimama tu fimbo hivi na niingize ndani, nasahau mashida zangu zote.
eh,
Hata kama sikuwa nimekula breakfast ama sikuwa nimekula supper na ameingia tu ndani.
eh,
Ameingiza hata kichwa, nasahau mashida zangu zote.
eh, eh,
Nasahau hata eti sina rent. So mademu Waluhya, msidhani eti niliwataka kwa ubaya, lakini nilisema tu ukweli na si eti nilikuwa nimedanganya ati eti wanakuanga na kaswende.
mm,
I just said the truth.
mm,
Na si eti si Wajaluo, mademu Wajaluo naye hawana kasoro. Kwanza mademu Wajaluo naye wakifikanga tu US hivi, hapo ndo penye wanaanzanga kuwa na nyege.
eh,
Mademu Wajaluo wakitoka tu na Kenya hivi, hapo ndo penye clitoris yao, kinembe yao inaanzanga kufanya hivi, alafu wanaona wamefika mahali sasa wanataka waanze kukeep ma baby boys. Si eti mademu Wajaluo ni wazuri.
eh, eh,
Mademu Wajaluo hata ndio wamekeep watu hapa tena estate, mademu Wajaluo ndio wamekeep ma baby boys hapo.
eh,
Donholm hapa Phase 8 ni mademu Wajaluo.
eh.
Ukiingia ndani ya Umoja ni mademu Wajaluo ndio wako na nyota ya, ndio wameoa ma baby boys.
Hawa ndio wameoa, eh, wajaoleka,
Kwanza mademu Wajaluo wenye wako Europe, wao ndio wanaoa siku hizi.
eh,
Akiwa Kenya ameparara, analala tu na watu wa pikipiki. Nyota yake iking'aa tu hivi kidogo, akifika Europe ama US, kinembe yake imeanza kupiga hivi.
mm, eh,
Kinembe yake imeanza tena kunusia wa Kenya. Si tena anatamani wazungu.
eh,
So mademu Waluhya, I'm so sorry. Msidhani eti nilikuwa nawaambia kitu mbaya. Nilisema tu ukweli.
eh,
Hmm? Hata tukiangalia hivi, mademu Waluhya ndio wanapiganga watu huku kwa estates zetu.
eh,
Sasa nilisema kwa ubaya, mimi nasema tu ukweli.
eh,
But hata hivyo sisi mademu Wajaluo si eti we are perfect vile naona watu wanasema eti hao mademu Wajaluo nyasi. Hapana.
mm,
Mademu Wajaluo wakifikanga nje kinembe ndio hiyo. Hapo ndo penye hata kama wako menopause.
eh,
Kwanza mademu Wajaluo wengi wenye wako menopause ndio wako abroad na Europe.
eh,
Na wao ndio wamekeep ma baby boy. Ukiona hao mababy boy wenye wanakunywanga Gilbey's kwa bar, ukimwangalia vizuri uanze ku dig into background nani amenunua hiyo kitu.
eh, mm.
Mama wa Europe.
Okay.
Mhm.
Na umesema umekuja kuomba msamaha Waluhya na umewaomba msamaha, na juzi pia tuliona ukizungumzia sana Demu wa Facebook vibaya. Maybe huwezi pia apologize maybe kwa mafans wa Demu wa Facebook.
Ah, siwezi apologize kwa mafans wa mademu wa Facebook.
Eh,
Akianza tu kumea matiti tu hivi aache kukuwa na Piriton kwa kifua, nita apologize.
eh,
Mademu wa Facebook no. Nilikuwa naongea na Waluhya. Unajua niko na Mluhya ndani ya nyumba.
eh,
Na huyo Mluhya ni mtamu sana.
eh,
Ni vile tu akili ndo saa zingine ananga.
eh,
Kwanza wanaume Waluhya wanapendanga tu wakae tu. Uamke tu asubuhi wapikie wao wakae tu.
eh,
Yule wangu amekaa tu but he's the best.
eh. Is the best.
Kuniswaga akiniswaga vizuri.
Eh,
Hata vile nakaa hivi ameshaniguza.
eh. Kwa hivyo anashika,
Ndio kwa sababu nimeona nikuje ni apologize.
kwa hivyo leo amekupea ile moto, eh.
So unaona na glow.
Leo amekupea ile ya kweli.
Ehe. Ah, kwanza akinipea five strokes.
Eh,
I've forgotten that people were attacking me on Facebook.
eh, eh,
Nasahau mashida zangu zote. So Madem Waluhya, I'm sorry, but that was the truth.
eh, eh.
Mademu Waluhya wengi wao wapendi kuoga na wanapenda vita. Hata hapa ndani ya estate ni wao ndio wanapenda kupiga watu.
Mm,
Lakini hata hivyo sisi pia mademu Wajaluo hatuko sawa, si eti sijui tuko sawa.
mm.
Mademu Wajaluo ndio wamekeep ma baby boys.
Okay.
Mademu Wajaluo ndio wako na nyota ya kuchukuanga wanamume wadogo wadogo kuwatumia pesa M-Pesa.
Mm,
Mm? Mademu Wajaluo eh? Ndio hawasaidii wazazi wao huko nyumbani. Watu wenye wanasaidia wakishafika abroad wanaingia TikTok, wana swipe, wanakutana na kijana fulani mwenye ako na kipara hivi, mwenye ndiye amejua tu kunyoa kwa kinyozi za Donholm hivi juzi juzi, wanaona huyo ametosha, wanamweka kwa nyumba.
mm. Okay.
When they get disappointed with this particular person, wanaanza kulia TikTok.
Eh.
Unapata hadi ananunulia hadi mtu V8 akidhani huo mtu atampenda. Hapana, sisi ndo mababy girls zao, mababy boy wenye mnawarentianga nyumba.
Maybe tukimalizia, maybe your last words maybe kwa mafans wako, na pia nasikia kuna kipindi unataka kuianzisha soon, maybe unaweza waeleza vipi?
Guys, kuna tu nini yenye kuna tu mtu mmoja nataka tu kumshika.
Eh,
Kuna kijana anaitwa Songa Songa, amkangi.
eh, eh, eh,
Na huyo hata bibi yake alimwacha juzi na ni rafiki ya Kimbikimbi hivi.
eh,
Sasa mkidhani ninawaambianga kila siku bibi ya Kimbikimbi aliacha Kimbikimbi juu ya ujinga ya Kimbikimbi.
eh,
Hata huyu pia ni mwingine wenye wanakaanga naye kwa ujipao huko juu na wanakunywa chang'aa hapa. Anaitwa Kennedy Songa Songa.
eh,
Huyo ndo mwanamume nataka kumweka kwa laini mpaka next time akiamka hivi na nifikiria na sahau njia ya kwenda kwao.
eh. Okay. Kwa hivyo unasema wanakunywanga uji power.
Mm.
Maybe kuna kitu huwa wanaweka, kuna kitu maybe wanaweka hiyo uji power inaharibu hao vijana.
Wanakunywa ujipawa huko. Huyo Songa Songa naye lazima atamka. Hata nilisikia siku hizi ameanza hadi kukatia wanaume Juu wa kuingia kwa wasichana, wasichana wanampiganga.
Eh, eh,
Amki, ukimpea afanye kazi anashindwa.
eh,
Hmm? Ye kazi yake ni kunguruma tu kama gurudumu ya Subaru.
eh.
Hajui kazi. Sasa niliona yeye anataka kuingia kukulana na wanaume wenzake.
Right.
Na hiyo yote bado ni timu ya Kimbikimbi, wanamme hoe hai, shagala bagla.
So usimwage sana wimbi kwa kuku, ama mtama kwa kuku wengi.
Wanamme boflo.
Maybe tutakuja hiyo show ni kando. Leo ilikuwa ni mambo ya kuomba Waluhya msamaha na umeweza kufanya hivyo. So guys, keep tuning kwa 254 Digital News. Tutakuja kuwaletea mambo mazito yanakuja kwa huyu mwanadada ambaye anataka kunyosha wale wanaume ambao wanajaribu kutoka nje ya ndoa ama wameshindwa kufanya kazi kwa ndoa na wanakunywa uji power. So keep tuning until next kabisa.
Na wanakunywa changa.
Until next time tutapatana hapa hapa.